Ya kichungaji idara ya walei, na kwa niaba yao na kuomba waidhinishe kuwa wanachama kamili katika chama cha wanaume Katoliki.
Je, umesoma na kuelewa wito, mienendo na katiba ya chama cha wanaume?
Na tujibu kwa nguvu.
Je, unaahidi kushiriki, kuhifadhi, kulinda na kutetea imani ya Kanisa Katoliki? Je, unaahidi kushiriki na kuishi maisha ya sakramenti za Kanisa Katoliki? Je, unaahidi kumtumikia Mungu katika chama kwa maneno na matendo mema? Je, unaahidi kushiriki katika kazi za kitume ndani ya chama na kanisa kwa jumla? Je, unaahidi kulinda wito wenu kama wazazi na kwa nia ya kuwa na familia zinazomwamini Kristo? Je, unaahidi kulinda, kuheshimu ndoa zenu na za wengine? Je, unaahidi kuweka amani, kutetea haki na kuwatii viongozi wa kanisa na serikali? Je, unaahidi kudumisha usafi wa roho na mwili katika maisha yako yote? Je, unaahidi kuheshimu, kulinda na kuokoa uhai na maisha ya wanadamu? Je, unaahidi kutoshiriki katika mambo ya uganga na ushirikina? Je, unaahidi Mungu kuzitii, kuzifuata njia zake zote, kumpenda, kumtumikia kwa roho yako yote?
Kuna sala ya Mtakatifu Yusufu. Twende sisi wote. Mtakatifu Yusufu, mlinzi wa chama cha wanaume, uniombee kwa Mungu aniwezeshe kutekeleza wajibu wangu kama nilivyoahidi. Mtu akiweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu au akiahidi kwa kiapo na kujifunga nafsi yake kwa ahadi, ni lazima atimize ahadi yake. Ni lazima atekeleze yote yale aliyotamka kwa kauli yake.
Ndugu zangu, muwe wakamilifu mbele za Mwenyezi Mungu. Jiwekeni chini ya Mwenyezi Mungu, mpingeni shetani na mambo yake yote, naye atawakimbieni. Mkimbilieni Mungu, naye atawabariki ninyi pamoja na familia zenu. Mkiwa wanaume wa Katoliki, muwe watiifu kwa Mungu na msikubali kamwe kufuatana na tamaa mbaya mlizokuwa nazo mlipokuwa wa ulimwengu. Kwa kutii ukweli wa Mungu, zitakaseni roho zenu na kushuhudia Kristo katika maisha yenu. Kumbukeni njia za mwanaume zi wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye anaona kila hatua anayechukua mwanaume, na wakabidhi mikononi mwa Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa chama chenu, awalinde na kuongoza kama alivyoiongoza familia takatifu ya Nazareti. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wakati huu Biblia, mishumaa, chumvi, tai zitabarikiwa.
Wanaanza na nini? Kwa sababu tuko penye tuko tumeshika vifaa zetu, padri mkuu atabariki chumvi mahali penye yako, alafu zingine zitabarikiwa akitembea katikati yetu.
E Mungu, uvitakase vitu vyote kwa neno lako.
Bariki Biblia hizi, mishumaa hii, chumvi hii na tai hizi, na kila atakayezitumia kama unavyoamuru na utakavyo wewe, akuombapo pamoja na kukushukuru apate afya mwilini na usalama rohoni kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Laini ya mbele, tushike vifaa vyetu mikononi, zinabarikiwa sasa. Kwa wimbo.
Wanaume katika chama, pokeeni mwanga wa Kristo.
Sasa wakati huu mwanga utaenezwa, na ukipokea unawapokeza mwenzako. Ukipokea unapokeza mwenzako, sababu tayari tumepokea mwanga kutoka katika mshumaa wetu wa altari.
Mpishe jirani. Asante, asante sana kwaya, asante kwaya, asante kwaya. Ninaomba wanaume tutainua mishumaa yetu juu na kusema sala hiyo ya mwanga. Mwenyezi Mungu, tuseme kwa nguvu tukiinua mshumaa, Mwenyezi Mungu ni mwanga wangu na wokovu wangu. Turudie tena.
Mmepewa mwanga huu mpate kuulinda, maneno na matendo yenu yaweze kuwa mwanga kwa wote mnaoishi nao na pia wale mtakaokutana nao. Ambatana na Bwana wala usimuache kamwe, nawe utafanikiwa mwishoni mwa maisha yako, na hivyo mwisho huko mbinguni ninyi na watakatifu wote muweze kumlaki Bwana.
Jibu amina.